Vipi, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri kaka, shikamoo.
Marhaba, za toka asubuhi.
Nzuri.
Toka matembezi huko kidogo. Vipi, mlienda shambani asubuhi?
Oh, tulienda.
Shambani tumeenda.
Okay. Vipi yale mahindi kule shambani?
Ah, mahindi yametoka vizuri. Changanya na ile misaada ya nani ya mbolea tulioipata pata hapa karibuni.
Ehe.
Ah.
Yamestawi sana.
Yamestawi? Ile mbolea ipo vizuri eh?
Sana sana.
Na zile karanga kule pembeni.
Sasa nimejaribu kuangalia angalia hapa nyumbani kuanzia asubuhi ile nimetoka. Mama simuoni yuko wapi?
Mama.
Mama.
Hivi kaka, ina maana we kumbukumbu zako bado hazijakaa sawa?
Sasa kama kumbukumbu zangu zingekuwa zijarudi, ningekumbuka kufika hapa nyumbani mdogo wangu.
Hivi kaka, unakumbuka hata jela ulienda kwa kosa gani?
Jamani, mambo ya jela yanakujaje hapa? Mimi si nimeuliza habari za mama. Sasa mambo ya jela yanakujaje?
Unakumbuka lini tangu umetoka?
Ina maana wewe hujui kilichotokea nyuma?
Sasa kama ningekuwa najua ningeuliza jamani habari za mama. Maana nimetoka hapa sielewi chochote kinachoendelea, naombeni mniambie.
Mimi naona hapa kazi. Hizi ngapi?
Moja, hizi si nini hizi?
Hizi.
Bwana, hebu achana hizo habari za ngapi. Na ninachosema naomba mniambie mama yuko wapi hapa nyumbani, maana kuanzia asubuhi sijamuona.
Mimi naona kazi ipo. Naomba nitoke niende kaendelee na shughuli zangu.
Yaani hapa bado.
Baadaye.
Hivi nyinyi wadogo mko sawa nyie?
Kaka, si tupo sawa.
Mnaweza kunivunjia heshima mimi?
Kaka, ina maana kumbukumbu zote zilizotokea nyuma wewe ukumbuki hata moja?
Jamani, kama ningekuwa najua ningewauliza. Mimi ni mtoto mdogo.
Kama ilivyokuwa mjomba, ni kumshukuru Mungu tu kwa sababu umetoka salama. Hilo ndo jambo la heri mjomba.
Kweli kweli yangu bwana. Yaani mpaka leo mimi kwa kweli sielewi hata kilichonipeleka jela. Yaani se dunia hii bana ina mambo mengi sana.
Pole sana mjomba. Lakini mjomba, wewe ondoa mashaka. Kila kitu kitakaa wazi, kila kitu utajua kwamba shida gani iliyosababisha. Kwa hiyo sasa mimi nachoshukuru Mungu kwa sababu nakuona mjomba wangu tunakaa sasa hivi tunaonana. Kwa hicho ndo cha msingi zaidi.
Bwana anko, unajua tukizidi sana kulaumu mwisho wa siku tutajikuta tunakufuru Mungu. Unajua matatizo tumeumbiwa binadamu. Lakini mimi nachoshukuru Mungu nimeenda na nimerudi salama. Lakini ni jambo moja tu anko, mimi kwa kweli mpaka sasa hivi linaniweka njia panda. Bado sijajua sababu na wala kosa lililonifanya mimi nipelekwe jela. Na mbaya zaidi mjomba, nimefika nyumbani na kama wiki moja, na wewe unafahamu nimefika nyumbani, lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea hivyo huwezi amini, mama sijamuona kabisa pale nyumbani. Sasa kila ninavyowaambia wanasema mara oh, sijui mimi nimechanganyikiwa, sijui na shida gani, sijui nini. Inaonekana kama kuna jambo ambalo haliko sawa. Ndio maana mimi nikaona nikuite mjomba uniambie, kwa sababu ni mwanaume mwenzangu, unaweza huwezi kunificha. Mjomba, naomba unisaidie kwa hili. Niambie mama yuko wapi?
Mjomba, yani mimi ninachoona cha msingi zaidi, kwa sababu nikikuangalia hata wewe bado hauko sawa. Ukitaka ujue yote haya mjomba, wewe kuwa na subira. Sisi tunamshukuru Mungu, ndugu zako tunafurahi tumekuona.
Lakini mjomba, mngeniambia, ona ninavyoteseka. Bado machungu ya kutoka jela hayajaisha mpaka sasa hivi ninavyozungumza. Nimefika nyumbani mama simkuti. Kila ninayemuuliza hanipi ushirikiano wowote. Hebu mngeniangalia na hali yangu mjomba. Mngeniangalia na hali yangu. Hebu ona ninavyoteseka jamani.
Sawa mjomba.
Umebaki wewe ndio kunisaidia.
Lakini mjomba, shida nini? Eh?
Wewe uko nyumbani. Sawa? Uko na wadogo zako. Sawa? Na mimi mjomba wako nipo nimesimama. Kwa chochote kile kitachokuwa kinaendelea, tunakuwa tunajulishana kama hivi, tunakaa tunazungumza, tunabadilishana mawazo. Sawa mjomba? Kwa hiyo kama ukitaka kujua zaidi kuhusiana hivyo unavyouliza kwamba mama yako yuko wapi, nimekwambia mjomba, usiwe na haraka. Mjomba, usiwe na haraka, utajua kila kitu. Sio uko nyumbani. Tofauti na kule ulipokuwepo, na sisi wenyewe tulikuwa gizani, tulikuwa tunajiuliza tukupate wapi, tutakupatia wapi, tutakuambia nini. Lakini sasa hivi umekuja, tuko na wewe. Kwa hiyo mimi najua haina shida kabisa. Sawa mjomba.
Sawa anko, mimi nakutegemea zaidi wewe. Kama wewe ndio unaniambia hivi, mimi hata nisubirie ukweli utakaoniambia anko wangu.
Hapo mimi ndo nakupenda mjomba. Hapo mimi ndo napendaga hapo. Haina shida mjomba wangu.
Ah, sawa.
Kuwa happy kabisa yani. Kila kitu kitakaa sawa na utajua A paka Z.
Sawa.
Mazuri siku zote huwa hayataki haraka mjomba. Waswahili wanasema hivyo.
Basi sawa anko, mimi nashukuru.
Haya mjomba.
Haya, mimi niko.